Sasa hivi tumeshaweza kuwapata mangariba wastaafu 245 ambao ni katika wilaya za Arumeru kule Oldonyo Sambu, Monduli, lakini pia Ngorongoro, ambao walirudisha vifaa vya kukeketa na kula kiapo, na baada ya kula kiapo wakasema kwamba sisi tutakuwa sasa wahamasishaji wenza. Kwa hiyo hao 245 sasa hivi ni wahamasishaji wenza, na mnapowaona hawa mabinti ambao wameweza kutoroka kukeketwa na kuozeshwa kwa nguvu, ni mojawapo kati ya juhudi za mangariba wastaafu. Kwa hiyo kutoka katika hali ya kukeketa mpaka kurudi kuja kuwa wahamasishaji ama kwa Kiingereza champions. Tayari kumeshakuwa na kubadilisha kwa mtindo wa kukeketa. Badala ya kukeketa wasichana ambao wameshapata elimu na kwamba wanaweza kutoroka na kwenda kutoa taarifa katika sehemu husika, basi tayari wameanza kukeketa vichanga. Kwa hiyo tumejaribu kushirikiana na halmashauri kuona kwamba ni kwa namna gani tutadhibiti ukeketaji wa vichanga, lakini hapo hapo pia kuhakikisha kwamba pale ambapo tunajitahidi kudhibiti, tuhakikishe kwamba tunajitahidi kuwa na busara ili wasije wakakataa kuwapeleka watoto wao katika kliniki za mwanzo na kupata ile chanjo ambazo ni muhimu kwa ajili ya ustawi wao.
Ukeketaji ni mojawapo ya ukatili wanaofanyiwa watoto wa kike, na wanapofanyiwa ukeketaji ina maana kwamba unamnyima haki zake za msingi au unamnyima haki za binadamu. Utakuwa umemshampoka sehemu yake ya mwili ambayo kwa baadaye ina madhara ambayo kwa mtu wa kawaida hawezi kuyagundua, lakini kiutaalam anapokuwa mtu mzima anaathirika kisaikolojia, anaathirika kimwili, kwa sababu tendo lile la kumfanyia mtoto wa kike kisaikolojia, inapofika kipindi cha kujifungua anapata madhara makubwa sana ya kupasuka na hatimaye ile inakuwa ni kovu. Kiuhalisia huwezi ukawa na takwimu sahihi, kwa sababu sasa hivi jinsi serikali inavyopiga vita swala la ukeketaji, jamii inagundua mbinu. Kwa sasa hivi tunasikia wameshaanza kukeketa watoto wanapozaliwa tu. Sasa ni swala ambalo tunashirikiana na wenzetu wa idara ya afya kuhakikisha kwamba mtoto anapopelekwa kliniki waweze kuangalia kama amefanyiwa ukeketaji, na kama atakuwa ameshafanyiwa ukeketaji basi swala zima la sheria itumike kwa kufuata taratibu zinazohusika.
Babangu alitaka niolewe na mamangu alitaka nikeketwe, nikawa naenda shida shule kwa shida, natoroka leo narudi kesho, nalala msituni narudi.
Baba akawa anazuia mimi kwenda kidato cha kwanza, anasema siwezi kukulipia ada, inabidi ubaki nyumbani, ukeketwe na uozeshwe. Nikawa nimekataa, nikasema mimi napenda shule nitaenda. Akaniambia utajua mwenyewe utaendaje, lakini ndo nilivyosema hivyo.
Kuna siku nilimkeketa binti fulani kwa bahati, yani ni bahati Mungu, yani ni bahati tu hajafariki. Sasa hiyo kitu ikawa imeniuma sana moyo. Maana kama Masai tunaamini kwamba mwanamke ambaye hajakeketwa sio mwanamke, tunamuitaga kama tunaita layoni. Maana yake ni kama ni mtu ambaye ni kama najisi kwa kabila letu. Maana bado kwanza ukikeketwa kuna mafunzo fulani unapewa, na pia wanaamini kwamba kama mwanamke hajakeketwa atakuwa ananuka kama beberu. Kwa hiyo akishakeketwa ndio amekuwa mwanamke, ndio amekuwa mwanamke jasiri. Kwa hiyo sasa ni kama tunda limeiva tayari kwa kuliwa. Mwanzoni kabla hawana elimu, ilikuwa kama binti hajakeketwa, alikuwa anadharauliwa sana na hatapata mchumba, au akienda akiolewa siku hiyo akiwa anajifungua. Maana unakuta binti, ukimkuta ngariba hapo hapo ni mkunga wa jadi. Kwa hiyo sasa anavyozalisha anatumia hiyo muda akiwa anasukuma mtoto ndio anamkeketa. Kwa hiyo mwanzoni walikuwa hawamwachi kabisa, hata mkabila akiletwa lazima atakeketwa.